Mambo vipi? Karibu sana. Huu ni wasaa wa CoronaNomaUpdates kupitia Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza na tuendelea kupeana habari ambazo zinaendelea ulimwenguni kote kuhusiana na janga hili la corona. Tukianzia nchini China kwenye jiji la Hong Kong, wao wamethibitisha ya kwamba mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote maambukizi mapya kwa zaidi ya wiki 6 mfululizo, hii ikiwa ni tokea tarehe 5 mwezi wa 3 mpaka hii leo hakuna taarifa yoyote ambayo imethibitisha kwamba kuna mgonjwa mpya wa janga hili au ugonjwa hili la corona. Kwa mwanzo ilitangazwa ya kwamba kulikuwa na jumla ya wagonjwa wa corona 1025 pamoja na vifo 4, lakini mpaka sasa hivi wamethibitisha ya kwamba hakuna tena mgonjwa wa corona ambaye ametangazwa hivi karibuni ndani ya wiki hizo 6 zilizopita. Hiyo ni kwa Hong Kong pekee tu. Turudi hapa hapa nchini Tanzania ambapo tumemsikia na kusikia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo alitangaza ya kwamba watu wote inabidi wachukue tahadhari pamoja na kuvaa barakoa popote pale wanapokuwa wamekwenda kwenye mikusanyiko ama kwenye kununua bidhaa maeneo tofauti tofauti. Lakini pia akatoa wito kwa wafanyabiashara kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza mbinu mbadala ili kuepusha msongamano. Sasa tumeweza kuona sehemu tofauti pia wafanyabiashara wengine wamefuata agizo hili kwa ukubwa sana, ambapo wengine wameamua kufunga maduka yao na kuanza kufanya biashara zao kupitia mtandao. Vile vile ukipita mtaani utaona jinsi gani ambavyo wakazi wa Dar es Salaam wameweza kupata au kuitika ule mwitiko ambao ameutoa mkuu wa mkoa wa kuwataka wao kuvaa barakoa kila sehemu wanapokuwa wanakwenda. Tukiendelea pia na CoronaNomaUpdates, tumepata nafasi ya kuzungumza na rafiki yetu ambaye yuko nchini Sweden pia, ambaye yeye hatatuambia hali ikoje huko Sweden. Huyu hapa.
Hofu inaendelea kuwepo kwa baadhi ya watu kutokana na kwamba kesi zinaendelea kuongezeka. Kama sasa hivi tuna kesi za vifo 16,022 na kesi za wagonjwa zimekuwa 14,428. Ni tofauti na hapo awali, lakini bado tunamshukuru Mungu hatuko katika sheria ya lockdown kama ambavyo nchi zingine zilivyo katika hapa bara la Ulaya kuanda lockdown. Hali ya maisha katika upande wa kazi, watu wanaendelea na kazi, ila ni baadhi tu ya biashara ambazo zinakuwa hazioperate kama sehemu kumbi za starehe, kutokana na sheria kwamba serikali imesema hairuhusiwi mikusanyiko zaidi ya watu 50, lakini baadhi ya sehemu watu wanaendelea na kazi na utaratibu unaendelea kawaida, kutokana na kwamba wameweka sheria ya kuzingatia distance na mfumo mzima wa kuadvertise namna ya watu wanaweza kuendelea kuishi kama kunawa mikono, kuendelea na taratibu zile zote zilizowekwa na Wizara ya Afya. Na katika upande wa uvaaji wa maski, si watu wengi sana wanaovaa mask kutokana pia serikali haijatoa tamko kama sheria kwamba ni lazima kila raia wa hapa nchini Sweden kuvaa maski, kutokana kwamba japokuwa kumekuwa kuna nadharia kwamba kama nchini Marekani kwamba inaweza ikawa ni pandemic airborne, lakini bado haijawa declared hapa nchini Sweden. Kwa hata katika harakati ya kawaida uwezo kukutana na watu ambao wanavaa maski ni wachache sana. Kwa ni baadhi tu ya watu ambao unaweza kukutana nao wanavaa maski, lakini pia hofu haipo kutokana na kwamba hofu ilikuwepo kwa watu kama ajira, kutokufanya kazi na nini, lakini sasa ninasema kwamba haipo, kwamba serikali tayari ina mfumo wa watu wao hata kabla ya situation ya corona, na hata isingekuwa ni corona. Kwa mfano hapa nchini Sweden kuna kitu mfumo serikali imeanzisha inaitwa Akasa, ambao ni mfumo ambao raia wa hapa nchini akiwa anafanya ajira anakuwa anatakiwa labda awe member si chini ya miezi 6, na anakuwa anakatwa kiasi cha pesa kama euro 12 ambao ni sawa na krona 118 ya currency hapa nchini Sweden. Kwa hiyo inakuwa kama ni insurance, yeye anapokuwa afanye kazi ana uwezo wa kulipewa 80% ya mshahara wake kwa muda wa siku 300 za umeona. Na hata pale anapokuwa amekosa kazi ndani ya hizo siku 300 bado anaweza kalipwa 65% tena kwenye fungu la 80%. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kuhusiana na ile hofu ya watu kutokufanya kazi haipo, kwa sababu kwamba bado serikali ilikuwa na mfumo ambao unaweza kumfanya mtu akaendelea kusurvive hata isingekuwepo na situation ya corona. Mimi naweza nikasema tu Tanzania sasa hivi ni wakati ambao tunaweza tukawa na discipline ya kuweza kuwa na utii tunaposikiliza taarifa ya habari au tunapoweza kupata taarifa kutokana na vyombo vyetu vya taarifa au kutokana na Wizara ya Afya itakapotoa tamko lolote kuhusiana na kukabiliana na hili swala. Kwa mfano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa mfano ambao unaweza kaa kama ni chekesho, lakini alisema ukweli. Alisema Tanzania ni sehemu ambayo Wakiambia watu wakae ndani, kila mmoja utamkuta yuko nje anatazama kumwangalia mwenzake kama kweli kuna kila mtu yuko ndani. Kwa yani watu tunatakiwa tuwe tuna ile discipline, self discipline, kugundua kweli hichi kitu kipo na hatuhitaji kuwa forced. Lakini pia ni kwamba cases zinaweza zikawa ziko nyingi kuliko takwimu yenyewe iliyopo, kwamba wagonjwa na naamini wanaweza kawa wapo wengi sana kutokana na kwamba na utaratibu wa Wizara ya Afya yetu si kama kawaida kwamba kila mtu anacheki afya yake mara kwa mara au kugundua. Kwa hiyo huenda watu wanaumwa lakini labda immunity zao zinaonekana kuwa stable. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kugundua kama anaweza mgonjwa, lakini anaweza kuwa ni carrier ambaye anaweza kumsababishia mtu ambaye kwenye high risk ya kuumwa. Kwa hiyo pia tuweze kucheki afya zetu kwa wakati. Lakini pia ninaweza kusema pia kwamba serikali inaweza kasaidia pia kwa kuendelea kuwekeza nguvu kubwa sana katika Wizara ya Afya kwa kuangalia uboreshaji wa facilities za kuhudumia wagonjwa na kuwasaidia Watanzania pia kuwa na utafiti wowote na mfumo wowote ambao unaweza kuwasaidia kuendelea na hali ya maisha kawaida hata baada ya kwamba corona imetokea na watu kupoteza ajira zao.